Na katika makala maalum, mtazamaji, ni kuwa kazi ni kazi, alimradi chakula upate chakula cha kuweka tumboni. Mwanahabari wetu Brian Tava anaangazia biashara ya kinyozi.
Ni siku ya Jumatatu mida ya mafungulia ng'ombe, na tunaamua kufunga safari na kuelekea katika mtaa maarufu wa Umoja. Ni mtaa maarufu sana kwa kuwa nyumbani kwa watu wanaoishi kwa chini ya $1 kwa siku. Hapa tunakaribishwa na John Maingi katika biashara yake ya kinyozi. Utasamehewa kwa kuamini kuwa hili ni basi la kusafirisha abiria kutoka sehemu moja hadi nyingine kutokana na umbo na magurudumu haya. Lakini la hasha, na kusihi usiangazie magurudumu, kioo wala hata grafiti zilizoko katika umbo la basi hili, kwani cha msingi ni kuwa ndani mna kinyozi la bwana huyu mwenye umri wa makamo. John Maingi ambaye ni mmiliki wa duka lenyewe amefanikiwa kubakia kileleni mwa biashara hii kwa zaidi ya miezi 12 sasa kwa hisani ya mafunzo kutoka kwa mtandao wa YouTube, uhodari, ujuzi na teknolojia kutoka kwa mataifa yaliyostawi.
We decided to come up with this idea so that to appreciate the matatu cultures. I find that the business that actually run outside here, they don't have that attractive art. They don't have something that can be admired. And in the modern life that we are living right now, find that people go for something that is eye-catching. For instance, if you can go back to matatu culture, the more you pimp your matatu, the more you will have a lot of passengers.
Lakini swali ni je, ni vipi mafunzo ya YouTube na kuiga huduma kutoka kwa mataifa yaliyostawi yamepiga jeki biashara yake na kumfanya kuwa kipenzi cha wateja wengi bila kujali gharama ghali ya huduma hiyo inayozidi kupanda kila kukicha?
Once you get into our barber shop, we have different departments. For instance, we have a customer care who receives you, show you where you can sit, then offer you the drinks, starting from the hard drinks to soft drinks. We normally serve wines and hard drinks, alcohol to our customers. Juice for those who don't use alcohol.
Maingi ananiarifu kuwa kutokana na uzoefu wake kama mjasiriamali mchanga aliyesomea somo la kitalii, kujitolea na hamu ya kufaulu ni sifa ambazo lazima mfanyi biashara yeyote awe nayo ndiposa afanye vyema katika biashara yake. Anasema kuwa kuanzisha biashara hiyo ilikuwa kibarua, kwani ilimbidi kukopa pesa kutoka kwa dadake na vilevile kupata mkopo kutoka kwenye benki kabla ya kuanzisha duka hilo la kinyozi.
I wanted to employ myself. I didn't want to be employed. So I had an idea, but what was lacking was finances. And I believe that a lot of youths outside there, yes, they have an idea, but they don't know how they are going to implement it. I normally tell people that if you have an idea, if you have something that you can show to the people, then finances comes second.
Lakini chini ya miaka 2 baada ya States Barbershop and Lounge kuanza, ameafikia malengo yake ya kuanzisha biashara yake na kubuni nafasi za ajira kwa wale wanaohitaji. Na unapozungumzia kubuni nafasi za kazi, jumla ya watu 14 kila wanapoamka asubuhi wana pahala pa kuenda ili kujichimbia riziki. Ananieleza kuwa hapa ndipo vinyozi walio na tajriba ya miaka mingi huja kunoa makali yao na wakati huo huo kukimu mahitaji yao ya kila siku. Rafael Emali ni mmoja wa vinyozi hao.
Nilikuwa kwanza nasomea motor vehicle mechanic, but nilikuwa najua kunyoa kutoka kitambo, lakini kunyoa ilikuwa ni kama passion tu, nikifanya hiyo kazi nafurahia nayo. So hata nikiwa shule nikiwa nafanya kazi ya mechanics, sikuwa na ile passion kabisa ya kufanya mechanic. So time yenye nilitoka sasa kumaliza, hata sasa niko na grade 3 na grade 2. But after kutoka kuja kuanza kufanya kazi ya kinyozi, nikaona hii ndio kazi naweza fanya in future. Hii ndio kazi ambayo inakidhi mahitaji yangu kila siku, na sifikiria kufanya kitu kingine apart from kunyoa. Juu nafurahia because it just flows through my vein.
Lakini hatungemaliza mahojiano haya bila kumpa fursa Maingi kutoa wasia kwa vijana wenye damu changa, hususan wale walio na malengo ya kujitosa katika bahari ya kibiashara na hawajui jinsi ya kuanza.
I can tell the youths, those people who maybe, they say that we don't have jobs in Kenya, that you can just start from anywhere. You can just start from any place, as far as you have the passion. Because 60% of the youths are graduates. Most of them cry that they've been searching for jobs. Even if you've done engineering and you see that maybe a different service provision is paying, you can just go there.
Serikali ya kitaifa na taasisi za kutoa fedha za mikopo nchini katika siku za hivi karibuni zimejaribu kumaliza suala la ukosefu wa ajira kwa kuwekeza pesa na kuanzisha miradi mbalimbali inayowalenga vijana, hususan wale walio na fikra za kufanya biashara. Hata hivyo, changamoto hutokea wakati mtu anapojaribu kupata mikopo hiyo. Kuna haja ya kuhamasisha umma kuhusu mchakato mzima wa kupata mikopo na makampuni yanayotoa mikopo hiyo. Brian Itava, KUTV.